Uliye mbinguni, twakuabudu na kukuinua jioni ya leo kwa ajili ya watumishi hawa wako. Bwana, ninapowakaribisha katika madhabahu haya, naomba mkono wa nguvu na wa heri ukasimame pamoja na wao. Na waombea kibali juu ya kanisa, na waombea kibali juu ya kijiji hiki chote, waliookoka na wasiookoka, na hata wa madhehebu mwingine wakakimbilia hapa ili wapate utulizo wa nafsi katika jina la Yesu. Na wakabidhi mikononi mwako, ukawabariki na kuwatenda mema, na ni katika jina la Yesu Bwana twaomba na kuamini. Kanisa lote sema amen. Amen. Karibu sana, it is your time now. Kanisa liko mikononi mwako na mimi niko hapa sasa kwa niaba yako. Ukiniambia niondoke, immediately natoka na kwenda. Karibu.
Amen. I think, Reverend, while you are standing here together with your wife, mkiwa mmesimama mkuje tu hapa tu, kwa sababu mama mtasimama pande hii sasa. Nataka kunena ya kwamba Reverend and your office, nataka kunena baraka kwenyu. Mungu akawabarikie, Mungu akawatende mema kwa kunikubali na kunipokeza kanisa hili. Najua kila madhabahu kuna yule mtu ameweka, na ninajua ya kwamba kama madhabahu haijaachiliwa baraka na mwenye alikuwa, haikuwage na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji yeyote akifika, madhabahu huwa inanena, na madhabahu ina nguvu yake. Na Reverend, Mungu akubariki sana kwa kunifungulia madhabahu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mama, in the name of the Lord. Wazee, Mungu awabariki sana. Kunipokea, tutafanya kazi pamoja, tutakuwa pamoja, tutakuwa pamoja in Jesus name. Amen. Pamoja na hiyo, nataka kunena mpaka mbele ya kanisa ya kwamba nimekubali kanisa hili kwa moyo wangu na nitawatumikia kwa moyo wangu, na jambo lolote mnalolihitaji niko hapa. Mtu asisikie ako ati sitafikia Reverend. Ninataka kunena kwa maneno haya ya Kizungu na ya Kikuyu na ya Kiswahili. Sina partiality, sitakuwa na partiality na mtu yeyote, sitakuwa na mapendeleo. Nitawafanyia kazi mdogo na mkubwa wa katikati, wote nitawafanyia kazi kulingana na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ninaamini ya kwamba kwa uwezo wa Jehova, kwa uwezo wa Mungu, Mungu atanipa neema katika jina la Yesu. In the name of the Lord. Kabla nimalizie, mama aseme maneno mawili tukiwa hapa katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe kanisa. Nashukuru Bwana kwa ajili ya nafasi hiyo. Asante Reverend, asante mama. Watumishi hawa tunawapenda. Mungu ametupa ushirika mzuri nao hata kabla tujue tutakuja hapa. Na niwaambie kanisa, yote hutendeka kwa wema. Kama vile mzee wa kanisa alisema, kuna sababu ya sisi kuja hapa na kuna sababu ya Reverend kwenda upande wa mama. Kama vile mtumishi wa Mungu amewaambia ya kwamba tutafanya kazi ya Mungu kwa ukaribu na kwa ushirika mzuri. Kanisa, msituogope, sisi ni watumishi wa Mungu na tunapenda kazi ya Mungu. Na ukiwa na hitaji lolote, njoo tuongee, njoo tuwasiliane. Maombi, hata sisi tunapenda maombi. Ukiwa na hitaji, njoo tuombe pamoja ili kazi ya Mungu ikuwe rahisi. Tunawapenda na tunawadhamini, na sisi tumekuja hapa na mioyo yetu yote. Wakati mtumishi wa Mungu aliniambia vile kumefanyika, nilimwambia wacha tuombe, Na tuambie Mungu kile umekusudia twende tukafanye Rongai, tukubali atutumie ili tuachilie kile anataka. Kwa hivyo sisi tumekuja bila kujibakishia mambo mengine, na tumekuja kufanya kazi ya Mungu. Na Bwana awabariki.
Asante sana mama kwa sababu ya mambo hayo. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Nataka kunena na